DCP. Sikiza Wakenya.
Sikiza wa Kenya.
DCP. Sikiza Wakenya.
Sikiza wa Kenya. Inakuja tena alafu tena DCP alafu tena sema sema iko mara mbili.
Sikiza ground. Iko mara mbili.
DCP sikiza wa Kenya, DCP sikiza ground.
Sikiza ground. Okay. Ndio chama ambacho ni chama chake rasmi. Former Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kulaunch chama chake rasmi pale jana, DCP. Sikiza wa Kenya, DCP, Sikiza Ground. Wanasema ni chama cha demokrasia katika taifa hili letu la Kenya, lakini ile launch yake pia haikukosa mushkil hapa na pale. Manake kulikuwa na kavurugu pale kalitokea, hatujajua kavurugu kalitokea kwa nini. Kukakuwa na risasi zikapigwa hewani pale, baadhi ya walinzi wake former Deputy President Rigathi Gachagua wakapiga marisasi hewani pale. Inasemekana kwamba kuna vijana, kulingana na Interior Minister Kipchumba Murkomen, kuna vijana ambao walikuwa wameitwa pale na walikuwa wanatazamia kwamba wataondoka na kitu mfukoni, lakini wakaanza kurusha vurumai pale baada ya kukosa kitu mfukoni. Inasemekana kulingana na Kipchumba Murkomen, Interior Minister. So wale vijana ndo wakaleta vurumai kidogo, wakaanza kurusha mawe kidogo. Mbona unacheka? Mbona unacheka?
Mbona so, walikuja wakiingia? Kwani walikuwa kuwe tena katika launch tena walikuwa kwa nje hawa vijana ama what was happening?
I don't know, I don't know.
Because they came from outside. Were they supposed kukuwa ndani katika function?
I don't know. Sijui. Sijui.
So, hapo ndo kidogo inanichanganya.
Lakini walikuwa nje. Wale walioleta purukushani walikuwa nje.
So walikuwa kwa nje. Walikuwa nje.
Hawakuwa ndani ya function.
Mbona walikuja late?
Kwani
Kwani walipatiwa kakitu wakuje late? Mbona wakuwa katika function?
maana kama wamelipwa pia wangekuwa wamerauka, by the way, eh?
Wangekuwa kwa katika function, wangekuwa, because kama wangekuwa wamelipwa ni kumaanisha kwamba ni mobilization was supposed to be inside the function.
It's true, by the way.
Mbona walikuja late?
I don't know. Lakini ilikuwa purukushani kidogo tu na nikaona kweli pia Mheshimiwa former deputy president ana genge la ulinzi. Ana genge la ulinzi. Siku hizi hao vijana wake hao ni hatari. Ni hatari fire. Mheshimiwa former deputy president ana vijana hatari. Hey! Hiyo purukushani ilikuwa handled very fast.
Sijui kama wale ambao walipiga risasi juu pia ni maafisa wa polisi, eh?
Yes. Yes.
Okay? Kwani siku hizi kuna hiyo security?
I don't know. I don't know. Maana ilikuwa ni plain clothes peke yake.
Exactly.
Ilikuwa ni plain clothes peke yake. Lakini alisema kwamba yeye analindwa na vijana, analindwa na watu wanaompenda ikiwemo former police officers na hata current police officers wanaompenda.
Okay.
Bado wanamlinda. Alisema mwenyewe.
Right.
Wanatokelezea bila uniform wakati wako off wanamlinda.
Okay. Ni sawa.
That's what's trending this morning. Tena kwa mpigo zaidi.